Naam, tukiendelea mbele na taarifa zetu ni kwamba upande uliopinga ombi la kusitisha kutekelezwa kwa sheria mpya ya fedha kwenye kesi iliyowasilishwa kwenye mahakama ya rufaa umetangaza kwamba hautalegeza kamba kamwe kupinga utekelezwaji wa sheria hiyo licha ya uamuzi wa majaji wa mahakama ya rufaa hapo jana.
Naam, aidha wamesema kwamba uamuzi wa mahakama ya rufaa uliashiria kwamba mahakama kuu ingali na uhuru wa kutoa amri ya kusitisha utekelezaji wa vipengee ambavyo vinaathiri walipa ushuru kifedha.
One should obviously be the housing fund. That's the biggest thing in there. And certain taxes that may impact climate change and taxes that increase the cost of living to the extent that it makes livelihoods and life at danger. Those ones we will definitely ask questions about. So for the Court of Appeal to lift those orders when the constitutionality of the Act is still under challenge is to prioritize tax collection over the livelihoods of Kenyans.